Ngoja ngoja, jamani, unajua huyu asilalamika ati amebakuliwa. Hebu tumpigie makofi asikie amefurahishwa.
Haya, lakini sasa Faruk si makofi peke yake, mniongeza msichana mzuri hapa, haya, ili ikirudi ikuwe sawa sawa. Haya, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Faruk na timu yote, Mheshimiwa Mulanya ambaye ndio host mbunge wetu na watu wa Nambale, Bwana asifiwe. God is good all the time. Wamesema mara mingi ya kwamba miujiza inafanyika mbinguni, lakini tumekuja hapa Nambale kuona miujiza ambayo huyu Mulanya amefanya hapa Nambale hapa. Ni kitu moja kuchagua kiongozi na ni kitu ingine kuchagua kiongozi bora. Nyinyi watu wa Nambale hamukufanya mistake kuchagua huyu Mulanya kama mbunge wenyu huyu. Yaani mtu mpole, ana maneno, ana smile tu, hata akiona mtoto ya mtu hawezi network hawezi potea na kazi pia anafanya. Sasa namna hiyo. So sisi lazima tuwashukuru jameni watu wa Nambale kuchagua huyu kiongozi bora, na sisi tuko hapa kumsupport kabisa. Kuna wakora wengi ambao walisema ya kwamba ati CDF haifanyi kazi, ati CDF haitolewi, ati CDF itolewe. Hii kazi ya CDF ni mzuri ama si mzuri? Hii ni kazi mzuri ama si mzuri? CDF iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Watu wa Nambale, mnataka CDF ama mtaki CDF? Wale wakora washinde ama wasishindwe? That's why chairman wa CDF na CEO tunawashukuru kwa hii kazi mzuri ambayo imefanyika hapa. Na mimi nimetoka Webuye na nikiangalia hapa mbele sijaona, nimeona mwirwaji mmoja hapa ambaye ametuombea hapa. Sasa watu ambao wako hapa wenye wanaweza ongea na Mungu direct ni huyu mwirwaji ambaye ametuombea na mimi investor, sababu Mungu anakuanga mzungu. Sasa mnajua hiyo? Nyinyi mmeshaona Mungu Mwafrika kweli? Nyinyi mmeshaona Mungu mweusi kweli? Sasa wale ambao wanaweza ongea na Mungu ni mimi na huyu mwirwaji. That's why tukiwa hapa nimeangalia mbinguni, nikaangalia Zayoni na nimeona Rais William Samoei Ruto ni two term. Ya kwamba mwaka ujao 2027 kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais William Ruto anapewa ingine tano. Na apewe tu tano sababu ati sura yake, sababu ya kazi ambayo amefanya. Mheshimiwa Rais na huyu Papa wa Roma, tumekuwa na barabara nyingi ambazo zilikuwa zimekwama wakati wa Uhuru Kenyatta, lakini hizo mabarabara saa hii wameweka pesa na macontractors wameanza kurudi kwa site kulima hizo mabarabara. Na pia hakuna kiongozi ambaye amejenga masoko nyingi kushinda huyu rais wetu William Samoei Ruto. Hakuna kiongozi. Nyinyi mnajua ile NHIF ilikuwa inasumbua sana, lakini kupitia kwa rais wetu saa hii ameleta SHA ambayo SHA saa hii imeshika line, watu wanapata matibabu. Na mimi nikiwa hapa, Mheshimiwa Papa wa Roma, tumeona huko nje kila mtu anasema, kila kabila inasema intaka kwa hiyo meza ya kutengeneza serikali ya 2027. Mheshimiwa Papa wa Roma, hata sisi tukiwa hapa Nambale tunakupatia uwezo, tunakupatia nguvu pia wewe ukae kwa hiyo meza na Rais William Ruto na mtengeneze serikali ya 2027. Mnapatia Papa wa Roma hiyo uwezo, mnampatia nguvu akae kwa hiyo meza, na Papa wa Roma ukaa kwa hiyo meza, utafute panga kubwa kabisa na uinoe kabisa, ili ukaa kwa hiyo meza unakata nyama ya Nambale unatupia Nambale, unachukua nyama ya Busia unatupia Busia, unachukua ya Kakamega unatupia Kakamega. Ama namna gani? Akata ama asikate? Akata ama asikate? Akate, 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 aturushie. Na tukimaliza ya Ruto 5 2032, Papa wa Roma pia ako tayari? Ako tayari ama iko tayari?
Tutamuunga mkono ama tutamuunga mkono? Rais mtampatia 5. Na mimi nikimalizia, jameni, Mheshimiwa Faruk, wewe unakumbuka 2030, 2022 kwa kaunti ambayo iliokoa Mluya nikeka Mluya kwa serikali ilikuwa kaunti ya Bungoma County. Tunataka 2027 sisi wote kaunti 5 za Waluya wakihesabu kura ya rais, kura ya hizi kaunti zetu 5 ikuwe ndani. Kama Mluya anataka kuwa rais, lazima 20 mwaka ujao tutembee na William nani? Tutembee na William nani? Tatembea na yeye. And the easiest route for a Luhya to be the president of the Republic of Kenya is through William Samoei nani? Si rais iko hapa Turbo hapa. Hata unaweza halisia uhalisie na miguu ufike wapi? Ufike Turbo. Na maji hajaipanda mlima. Maji we nashuka mli? Sitashuka tu hapa kutoka Turbo, iteremka hapa kidogo, ifike hapa Bungoma, alafu tukue na rais 2030, 32. Alafu mimi nakuwa bishop kwa hiyo State House. Si mimi natosha kuwa bishop. Nikae hapo mimi nawekea rais maombi, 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 alafu tuende mbele. Alafu Faruku pia kwetu hapa kama kawaida, si ndio? So asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana.
Pia mimi nimesikia tuko na mambo ya mikate hapa, lakini Faruk please. Hii rais ametoa amri ya kwamba kila mtoto aende wapi? So DCC yako hapa. Tafadhali DCC, badala ya kushika watu ambao wanakunywa busa, watu ambao wanakunywa chang'aa ambayo hata hiyo mtu, shika wale wazazi ambayo wapeleki watoto shule. Wale ambao wapeleki watoto shule ndio washikwe, wapeleke watoto wapi? DCC, mambo ya busa, busa inapatianga wanaume nguvu ya chini na ya juu. Sasa busa si mbaya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, pia mimi nachanga.
Haya.